Wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Tunaimba Bwana, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Tunaomba Bwana, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Jemedari, jemedari, twasema jemedari Bwana, wewe jemedari, kweli jemedari Bwana, wewe jemedari, oh jemedari Bwana, nasema jemedari, jemedari Bwana. Asante. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya mchana mwema tena wa leo ambao Mungu ametuwezesha kuwa mahali hapa na ili tukaweze kushare neno la Bwana pamoja na wewe, kanisa la Holiness of Christ Ministry huku mji wa Thindigua, Kiambu, na tunaamini ya kwamba utazidi kujengeka na kubarikiwa. Majina yangu ni Bishop Francis na ninaamini ya kwamba Jehova amekuwa mwaminifu na amekuwa mwema sana katika maisha yetu. Kile ningetaka nikwambie ni ya kwamba usife moyo, ni kwa maana licha ya hali zote unazozipitia kunaye Mungu mbinguni awezaye kuyafanya mambo yote. Na ndiyo maana tumeimba tukasema ya kwamba na ijulikane yeye ni Mungu katika maisha yako, na ijulikane ya kwamba yeye anaweza, kwa sababu ameingililia mambo yako na ameyatengeneza na kuwa mema. Labda wewe ni mgonjwa, labda kuna mambo yanakusumbua, tumesema ya kwamba anaweza Bwana, na tunataka ya kwamba ukubaliane pamoja nasi na pamoja na yule mwimbaji ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha hali yako na kuyafanya mambo yako kuwa mazuri. Kwa hivyo siku njema ya leo ninaamini ya kwamba Jehova atayajenga, atayainua na pia atayawezesha maisha yako kwenda mbali. Leo ninataka tuzungumze habari ya mtu ambaye anaitwa Daudi, na Daudi alikuwa mwana wa Yese na ni mtu ambaye ninamweza ama ninampenda sana, na katika maisha ya Daudi kuna mambo mengi sana mimi ninajifunza, kwa sababu Daudi aliandamana pamoja na Mungu kutoka utotoni mwake, akaandamana pamoja na Mungu mpaka uzeeni mwake. Ingawa Daudi alipatana na changamoto nyingi sana za maisha, alimfanya Mungu kuwa tegemeo na tumaini la moyo wake, na ndiyo maana akaupata ushindi katika maisha yake. Nawe siku ya leo ningelipenda ya kwamba ulinganishe maisha yako na Daudi. Haijalishi mambo ambayo unayapitia. David alipitia maisha ya kutengwa hata na familia yake.
Alipitia maisha machungu, alipitia vita mingi, alipitia mambo mengi, lakini kitu kimoja David alifanya ni kumfanya Mungu kuwa ngao na tegemeo la moyo wake, na ndiyo maana Mungu akampatia ushindi katika maisha yake. Na unakumbuka David akisema ya kwamba nalikuwa kijana na sasa mimi ni mzee na sijawahi ona mwenye haki akiwa ameachwa. Kwa nini akazungumza maneno haya? Ni kwa maana yeye alimuona Mungu katika kila hali ya maisha yake. Kuwe kuzito, Mungu alikuwa pamoja naye. Nakumbuka katika Psalms 23 and verse number 4 akisema ya kwamba ijapokuwa ninapita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, ni kwa maana Mungu yupo pamoja nami, ama yupo pamoja nami, my friend. Na anasema ya kwamba gongo lake na fimbo yake vyanifariji mimi. Na kwa hivyo ningetaka nikwambie kwamba kile kizuri ni uamuzi wa moyo wako. Ni nani aliye mchungaji wako? Ni nani atakaye kusaidia katika safari yako? Unamwamini nani katika hii safari? Ningetaka nikwambie kwamba matumaini yote tunayaweka kwa mwanadamu yana mwisho wake. Mwanadamu anaweza akaamka na akakuchukia mara moja. Mwanadamu anaweza akaota ndoto na imdanganye naone ya kwamba wewe si mwaminifu na achane na wewe. Mwanadamu anaweza akasikia stori kutoka kwa maadui zako na amini hizo stori na achane na wewe. Kwa hivyo kama umeweka tumaini lako kwa mwanadamu, my friend, nataka nikwambie kwamba unaweza ukagonga ukuta, unaweza ukafika mwisho wako, unaweza ukawa umevunjika moyo, unaweza ukavunjika moyo. Daudi akasema wakati mmoja ya kwamba wanadamu wanaweza wakakuacha, lakini Mungu hawezi akakuacha. Na kwa hivyo ni vyema sana mtu wa Mungu kumtegemea Jehova, kwa maana yeye ni Mungu awezaye na aishie. Wakati David alizaliwa, Biblia inatuambia kwamba baba yake alimpatia kazi ya kuchunga kondoo, na alimpatia kazi ya kuchunga kondoo mahali ambapo kulikuwa na wanyama. Na David akaenda kule malishoni kwa sababu ya kumtii babake, lakini alienda akijua ya kwamba licha ya kwamba kichaka hicho, licha ya kwamba kwenye hiyo jangwa ama mahali naenda kulisha kondoo za baba yangu kuna hatari nyingi, nitamtegemea Mungu anayemwokoa mtu kutokana na hatari. Na David akaingia mle malishoni. Alikuwa kijana mdogo, lakini Biblia inasema ya kwamba alipoingia kule akamfanya Mungu kuwa tumaini lake. Na kazi David aliyoiona ikiwa nzuri akichunga kondoo ni kucheza kinanda. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa mchezaji wa kinanda hata akiwa kule, na pia alikuwa anafanya kazi na kitu inaitwa ya kwamba komeo. Alikuwa anafanya kazi na hiyo komeo. Na wakati alikuwa mle malishoni, kazi zake zilikuwa mbili: kuangalia kufanya kazi na hiyo komeo, yani kuwinda, na pia jambo lingine ni kucheza kinanda. Nyimbo ambazo walikuwa anacheza ni za Jehova, maana hakuna wimbo unaweza ukafukuza mapepo ukiwa haujatokana na Bwana. Wimbo ambao unaimbwa kupitia Roho wa Bwana ndio unamfanya Mungu ashuke kutoka kwenye kiti chake cha enzi. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba yeye hushuka katikati ya sifa za watu wake. Na kwa hivyo mtu wa Mungu, mahali popote ulipo na unanisikiza, ningetaka nikwambie kwamba licha ya mambo yote unayoyapitia, licha ya hali ngumu ambazo uko nazo, licha ya wale watu ambao wako pamoja na wewe na wengine ambao hawako pamoja na wewe, mfanye Mungu kuwa tumaini na tegemeo lako. Wengine waliweka tumaini lao kwa wake zao na tumaini lao likavunjwa kwa sababu wake walikosa kuwa waaminifu. Tumaini lao wakaweka kwa waume wao, waume wakakosa kuaminika. Kwa hivyo wale watu wakafika mwisho, wale watu wakararua mioyo, wale watu wakafika mwisho wao, wale watu wakavunjika mioyo kwa sababu ya kuweka tumaini lao kwa mwanadamu. Kumbuka Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia ya kwamba amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Ndiyo, tuko na watu ambao wameinuliwa na Mungu, tuko na watu ambao ni wetu, tuko na watu ambao tunawaita majina mazuri sana, lakini ningetaka nikuambie leo, huyo mtu anaweza akageuka, huyo mtu anaweza akabadilika. David baba yake mzazi, David baba yake mzazi ndiye alimwambia aende akalishe kondoo mahali ambapo anajua kuna wanyama. David baba yake mzazi ndiye alimwambia kwamba aende kwenye hicho kichaka akijua ya kwamba kuna wanyama wakali ambao wanaweza wakamua mwanawe, lakini kwa sababu labda hakuwa na haja na maisha ya David, Ndiyo maana akamwambia aende huko malishoni, maana mimi naamini ya kwamba kama wewe ni mzazi huwezi ukamfanya mtoto wako aingie kwa shimo ukiona, lakini David alimtegemea Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba wakati mmoja alitokea kichakani na akaenda akuangalia ndugu zake. Wakati ambaye alienda kuangalia ndugu zake, Biblia inasema ya kwamba alipata kuna mtu mmoja alikuwa amesimama anaitwa Goliath. Naye Goliath alikuwa amevunja Waisraeli moyo. Goliath alikuwa amekatakata imani za Waisraeli. Jeshi lote la Waisraeli lilikuwa limeogopa, maana kwa siku 40 alikuwa anatokea, alikuwa anaongea mambo mazito, alikuwa anatukanana na anasema ya kwamba mtu atokee ili tuweze kupigana na yeye, na anasema ya kwamba atakayenishinda hizi na Wafilisti wote tutamtumikia na miguu yenu pia tutaitumikia. Wapendwa, wakati ambao David alitokea akapata ndugu zake, maana walikuwa mle jeshini wameogopa, akapata mfalme Sauli ameogopa, akapata ya kwamba huyu Goliathi hana mtu wa kumwambia ya kwamba nipo hapa. Akitokea Israeli wote wanaogopa. David kwa sababu ndani yake kulikuwa na imani, David kwa sababu ndani yake kulikuwa na Mungu, David kwa sababu ndani yake alikuwa anajua kile Mungu anafanya, akasema hapana, na mtu yeyote asiogope kwa ajili ya huyu Mfilisti. Na akasema ya kwamba ni kwa maana mimi ikiwa Daudi nitapigana vita na huyu Mfilisti. Na akauliza, je, ye mwenye ataua huyu Mfilisti atapewa nini? Akaambiwa ya kwamba mfalme kuna mambo ambayo amesema atakayotenda kwa yule ambaye ataua huyu mtu, na akaelezewa yale mambo. Ingawa ndugu yake aliposikia hayo mambo alianza kumkinai, alianza kumwambia maneno ya kumvunja moyo. David alimuuliza, nina neno gani na wewe? Na akasonga mbele akauliza mwingine. Basi ndio alipelekwa kwa mfalme Sauli, na wakati alipelekwa kwa mfalme Sauli akamwambia, mtu asiogope, mimi nitapigana na huyu mtu. Kumbuka David alikuwa kijana mdogo, lakini ndani yake kulikuwa na imani ya Mungu mkubwa. David hakuwa anajiona vile watu walikuwa wanamuona, alikuwa anaona mkono wa Bwana wenye kupigania watu vita. Alikuwa anauona uwezo wa Bwana wenye kutenda mambo makubwa. Alikuwa anaziona nguvu za Bwana ambazo zinatoa watu kwenye mashimo. Alikuwa anakumbuka matendo ya Mungu ambayo Mungu ashatendea watu wake. David alikuwa na record ya kwamba there is one, kuna mmoja ambaye yuko mbinguni ana uwezo na nguvu za kutenda. Na kwa hivyo David haungemsimamisha kwa jambo lolote, haungemsimamisha ya kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Goliath aendelee kuwatukana majeshi ya Mungu. Ndiyo maana ninasema asubuhi ya leo na mchana wa leo ya kwamba there is God ambaye tunaweza tukamwamini na akaweza kuvunja ngome zote za maadui, akaweza kusambaratisha mipango yao yote na kutupatia usalama maishani. Basi ningelipenda tusome neno la Bwana katika kitabu cha Samueli 17 na mstari wake wa kuanzia 34 ili tusikie vile neno la Bwana linavyosema, alafu tuweze kwenda tukimalizia, na ninaamini mahali tumefika umejengeka na unaendelea kubarikiwa. Neno ni kumtegemea Mungu na kumtumainia. My friend, wanadamu wanaweza wakakuacha, awe mzazi, awe ndugu yako, awe dada yako, anaweza akakugeuka, na awe yule ambaye huko unajua, anaweza akawa rafiki na anaweza akakugeuka, but there is one ambaye anaitwa Jehova, hawezi akakuacha. Wacha usikie mtu ambaye anamtegemea anaitwa Daudi, vile ambavyo anamwambia Sauli. Maana Sauli alianza kumwambia kwamba hauwezani na huyu mtu, huyu mtu ni mtu ambaye ni wa vita. Akamwambia kwamba una rekodi yake, hauna rekodi yangu. Ningetaka nikuelezee mimi ni nani na nimetoka wapi. Ningetaka nikuambie sababu kinachonisukuma kuyazungumza haya maneno. Mfalme, siko peke yangu, niko na nguvu zingine ambazo zimenibaki, zinaitwa za Jehova Shama. Akamwambia kwamba mimi wakati ambao nilikuwa kule malishoni, some kuanzia 20 34 inasema ya kwamba Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga.
Akichunga kondoo za baba yake. Na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Verse 35. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Hiyo ni verse 35. 36 inasema ya kwamba mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Hayo ndiyo maneno Daudi alisema. Hayo ndiyo maneno Daudi alitamka. Alisema ya kwamba wakati ambao alikuwa anaelezewa vile ambavyo Goliath ni mtu wa vita, vile ambavyo anaogofya, akamwambia no, anaweza akaogofya wengine, lakini sio mimi, kwa maana mimi namjua Mungu, mimi namjua Jehova. Na akamwambia kwamba mimi mtumishi wako nilikuwa ninalichunga kundi la baba yangu la kondoo, na wakati nilikuwa kule, kuna dubu ambaye alikuja, kuna simba ambaye alikuja, na akasema ya kwamba aliposhika kondoo za baba yangu, mimi nilimrukia, nikamvamia, nikaweza kumnyang'anya kondoo. Kwa hivyo David anamwambia kwamba kondoo za baba yangu wakati nilikuwa nao kule malishoni, wote walikuwa safe kwa sababu mimi nilipigana vita kwa ajili yao. Kumbuka vile Yesu alisema ya kwamba mimi ndiye mchungaji mwema, na akasema ya kwamba mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Naye David anaonyesha mfano wa Yesu Kristo vile ambavyo yeye hufanya wakati ambao tumerukiwa na magonjwa ambao ndio hiyo dubu, wakati ambao tumerukiwa na shiba ambao ndio hiyo matatizo na mashida ambayo yametuzunguka. Biblia inasema ya kwamba yeye hurukia yule shiba, yeye humnyang'anya hiyo mwanakondoo. Kumbukeni ya kwamba wapendwa, sisi ni kondoo wa malisho ya Bwana. Sisi ni kondoo wa Jehova. Sisi ni kondoo wa Jehova. Ndiyo maana naye Yesu Kristo akaja ili asimame kama Daudi. Wapendwa, jambo la kwanza, ampokonye adui mamlaka ya kutuvamia. Jambo la pili, aweze kutufanya tuwe safe, tujue ya kwamba tunaye mchungaji. Na ndiyo maana unaona ya kwamba David anaongea katika Psalms 23 ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa nini Daudi alipata ushindi? Ni kwa sababu alishikana na Jehova. Kwa nini Yesu akawa na ujasiri ule wote? Kwa nini Yesu akasema hakuna hata mmoja wa wale ulionipatia ambaye amepotea, hakuna mmoja hata mmoja ambaye nimempoteza? Ni kwa sababu anasema niliwalinda kwa jina lako. Yesu ana nguvu na ana uwezo wa kukulinda. Yesu ana nguvu na ana mamlaka, ana uwezo wa kumpokonya shetani mamlaka, wa kuwapokonya wachawi na waganga mamlaka ya kukumeza wewe. Haijalishi siku ya leo ni nini kimekamata maisha yako. There is Jesus, there is God in heaven, there is power ambayo ni ya Mungu, inaweza ikakukomboa na kukuweka huru, my friend. Mahali popote ulipo na unanisikiliza, ningetaka nikuambia kwamba huyu Mungu ni wa ajabu, huyu Mungu ni wa kipekee. David anasema ya kwamba waliponirukia, kwa sababu nimewanyang'anya kondoo, nilikuwa ninawarukia kwa ndevu. Na ukijua ni nani anasema hivyo, ni kijana ambaye, oh my God, hakuwa na nguvu sana. Ni kijana ambaye miaka yake haikuwa imeenda sana. Ni kijana ambaye akili zake hazikuwa zimekomaa sana, lakini kuna kitu moja alichokifanya, kujiunganisha na Jehova. Wakati unajiunganisha na Bwana, unaweza ukafanya zaidi ya miaka yako, unaweza ukafanya zaidi ya uwezo wako. Ni kwa maana sio nguvu zako tu zinafanya kazi, kuna backup, kuna uwezo ambao umekufuata na ni uwezo wa Jehova Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo siku ya leo mambo yale yote yamekuzunguka, anza kuyatajia Jehova Mungu, anza kuyatajia jina la Yesu, anza kuyaambia ya kwamba lazima ya kusahau, maana wewe unaye Mungu ambaye anakupenda na naye kuongoza.
Akamwambia Sauli ya kwamba Jehova aliyeniokoa kutokana na makucha ya simba, akaniokoa kutokana na makucha ya dubu, ataniokoa tokana na mikono ya huyu Mfilisti ambaye hata hajatahiri. My friend, angalia uwezo uliokuwa ndani ya Daudi wa kunena kwa sababu ya kujua yule ambaye amemfuata. Siku ya leo ningetaka nikuambia kwamba wacha kutangaza kushindwa, tangaza kushinda kwako, maana hauko peke yako, unaye Mungu ambaye ana uwezo wa kupigana vita. Kwa hivyo Daudi akasema ya kwamba Mungu aliyeniokoa. Je, mahali umefika leo, unaweza ukakumbuka mahali umetoka na Mungu? Mimi nina historia ya kwamba miaka ambayo nimetembea na Jehova, nimemuona akiwa Mungu wa ajabu, nimemuona akiwa Mungu wa kushangaza, nimemuona akiwa Mungu ambaye ana uwezo wa kupigania watu wake. Nishapitia katika mawimbi na mambo mazito, nishapitia vita vya midomo ya watu, nishapitia mambo mengi, nishapitia jangwa la aina hii na ile nyingine, lakini Jehova hajawahi niacha, amekuwa pamoja nami. Kwa hivyo nina testimony, nina ushuhuda ya kwamba ninachokuambia ni cha ukweli. Nimesimama kama Daudi leo kukuambia kwamba haijalishi ni jambo gani linalosumbua maisha yako, mwezi huu wa tano Jehova ataliweka chini. Mwaka huu wa 2020 Jehova ataliangamiza, Jehova atakupigania vita. Lakini mpendwa, je, unajuana na yeye? Huyu ambaye David anasema ya kwamba alinisaidia, na huyu ambaye David anasema ya kwamba amemfanya asiogope. My friend, kama umejuana na yeye, nataka nikuambie atakupigania, atakushindania. Tunacho kipindi kizito na kigumu ambacho kinaitwa kipindi cha korona, lakini ningetaka nikuambie kwamba hata korona inamjua Mungu. Korona inamuelewa Jehova. Korona inaelewa kuna Mungu mbinguni. Korona inajua ya kwamba kuna watu ambao haiwezi ikachezea, kuna watu haiwezi ikaguza. My friend, kuna watu ambao Biblia inasema ya kwamba hakuna silaha itakayoundwa kinyume chao itakayofaulu. Naamini wewe ni mmoja wao. Hiyo neno liko katika Isaiah 51 verse number 17 ya kwamba hakuna silaha itakayoundwa kinyume chako itakayofaulu. Hii korona na yale mambo mengine ni silaha, lakini hazitafaulu juu ya maisha ya wale wanaompenda Mungu na wanaomtegemea. Kwa hivyo ningetaka nikuambie, kazi yako haitaisha, nyumba yako haitaisha, mambo yako yataisha, kwa sababu there is God in heaven. If unajuana na yeye, anajua kuwarevive watu wake, na pia kama kuna kitu kimepotea, ana uwezo wa kuwafanya watu wake warecover, na utarecover all kwa sababu ya kumtegemea Mungu. Kwa hivyo mahali popote ulipo, tumainie Jehova, tegemee Mungu wa Daudi aliyempatia ushindi, aliyemuokoa tokana na mikono ya Sauli, aliyemuokoa tokana na mikono ya dubu na mikono ya simba, na pia akamuokoa tokana na mikono ya Mfilisti. Maana mwisho nikimalizia, David alimwambia huyu Mfilisti, unakuja kwangu kwa nguvu zako na kwa jina ya miungu yako, lakini mimi nakuja kwako kwa jina la Jehova. Amwambia wewe una vitu za vita, labda unaopigana na wao wamejipanga kama huyo Goliathi. Haijalishi vile wamejipanga, haijalishi wanajuana na nani, haijalishi nani aliye upande wao, haijalishi ni nani anayewasupport, haijalishi wakili wao ni nani, haijalishi yule jaji ambaye ako na kesi yako, wanajuana na lawyer, wanajuana na nani. I want to tell you today, there is God in heaven ambaye akisema yes hakuna awezaye kusema no, na akisema no hakuna awezaye kusema yes. Akifungua hakuna awezaye kufunga, na akishafunga hakuna awezaye kufungua. Tegemee Bwana kwa kila jambo na mambo yatakuwa sawa, nawe utasema kama Daudi, there is God in heaven. Kumbuka umbali ambao umetoka na Bwana, ili ukashuhudie yale mambo unapitia leo, ya kwamba nimekumbuka mwaka wa 1990, mwaka wa 1992, mwaka wa 19, mwaka wa 2000, mwaka wa 2004, Mwaka wa 2005, mwaka wa 2010, 2011, mwaka wa 2015 nilikuwa vitani na Jehova alisaidia. My friend, usisahau ya kwamba kuna kipindi kingine kilikuwa kigumu na Jehova alikutetea, ili siku ya leo ukashuhudie matatizo na shida ya kwamba God is on my side. Na if God is on your side, who can be against? Praise the name of the Lord. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Nataka tuombe na wewe na Mungu atakutenda mema na atakusaidia. Usiogope my friend, kwa maana there is God in heaven. Huyo Goliathi alitokea katetemesha kama vile ambavyo korona imetetemesha, lakini we thank God, siku 40 zimeisha za korona, na Mungu wetu amemuinua Daudi kusema ya kwamba Goliathi lazima uende chini, korona lazima uende chini, na lazima turudie hali zetu, kazi zetu, maisha yetu, marafiki zetu katika jina la Yesu. Rafiki yangu, there is God in heaven. Kama hujajuana na yeye, juana na yeye, ushindi utapatikana katika maisha yako. Baba, ninakuheshimu kwa sababu ya ukuu na uweza wako. Ninakubariki sana kwa sababu wewe ndiye Mungu uliyeandamana pamoja na Daudi, ukapeana ushindi kwa sababu ya ukuu na uweza wako. Leo nimewaambia watu wako wakutegemee, ewe Mungu wa Daudi uliyepeana ushindi. You are the same yesterday, today and forever, Lord. Kile ulitenda unaweza ukatenda leo. My God, tumeweka matumaini yetu yote kwako, tukijua ya kwamba unaweza. Kuna mtu anayenisikiza ni mgonjwa, kuna mtu anayenisikiza anapitia hali gumu, hali nzito. Ninaomba ukamsaidie. Ninaachilia nguvu zako juu ya maisha yake na kutangaza ya kwamba shetani, adui mchafu, waganga na wachawi wote wenye kutumia ushirikina na majini, hamna uwezo na hamna mamlaka juu ya huyu ambaye ananisikiza, na kutangaza ya kwamba nguvu za Jehova ndizo ninaachilia zikuweke huru. Uwezo wa Bwana ninauachilia ukakukomboe. Be free in Jesus mighty name. Kuwa huru kutokana na dhambi, kuwa huru kutokana na umaskini na ufukara na madeni na magonjwa na ilizi na uchawi, kwa maana Jehova anakupenda. Amani ya Bwana iwe na wewe. Shalom, shalom. Mungu akubariki na akutende mema. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, wote tuseme amen. God bless you.